Update. That's our reporter Shadrack Miti joining us live from our city center studios. Now, squatters living on a piece of land in Nguu Tatu in Mombasa County are calling upon the county government to protect them from a private developer whom they claim has been harassing them. Now, the squatters say they have been occupying the land after some time now, for a big number of time now, but they are receiving unfair treatment from that 60-acre piece of land. They're receiving unfair treatment from private developers. Let's take a look at that.
Na shamba hili tumeanza mzozo na Hussein Deri kutoka mwaka wa 2013 tukiwa kotini na Hussein Deri. Tumevunjiwa na Hussein Deri, tukangana na Hussein Deri, tukifungwa na Hussein Deri. Lakini tulishangaa mwaka jana Bandari Sacco waliingia hapa na order fake na wakapiga watu marisasi mpaka wakavunja mmoja miguu. Tumeingia High Court kuchallenge ile order na ikapatikana kwamba ile order ni ya uongo na kesi ikatupwa. Lakini tunashangaa saa hii koti hiyo hiyo ikatupatia order sisi ya kwamba sisi tukae tutulie na Bandari Sacco wakae watulie, tuangalie mwelekeo wa koti. Lakini juzi Bandari Sacco wameenda kotini na mlango wa nyuma tena wamechukua order ya High Court ya kwamba sisi wanataka waweke ukuta. Walipoenda kotini hawakupresent hata title deed.
Sisi ni warithi na ni wakaazi wa Nguu Tatu hapa, na hatutaondoka na tutakaa hapa. Kama chochote kile kitachofanyika kifanyike, lakini sisi tutakaa hapa. Na sisi tulichagua mbunge, na tulipomchagua ama tumechagua gavana, tulipokuchagua gavana, wacha tukwambie ya kwamba kilio chetu ni kwamba